Dunia ya soka ilikumbwa na taarifa mbaya za kifo cha mchezaji wa Liverpool Diogo Jota ambaye ni raia wa nchini Ureno ambaye alifariki katika masaa ya mapema kabisa ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2025 nchini Uhispania katika kitongoji cha Zamora ambacho kipo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Diogo Jota ambaye alikuwa na umri wa miaka 28 alikuwa anatoka katika mji wa Porto nchini Ureno na alikuwa anaenda katika mji wa Santander uliopo nchini Hispania kupitia Uhispania ili akapande meli aweze kwenda kujiunga na timu yake ya Liverpool nchini Uingereza kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu, yani pre-season. Sasa Diogo Jota aliamua kupanda meli kwa sababu alitoka kufanyiwa upasuaji siku kadhaa zilizopita na madaktari walimshauri kwamba asiwe anapanda ndege, awe anatumia usafiri mwingine kama meli na treni. Kwa hiyo alikuwa na mdogo wake Andre Silva ambaye yeye amefariki pia katika ajali hiyo, na walipata ajali katika eneo la Zamora ambapo ni barabara mbili, barabara tatu zinazoenda na barabara tatu zinazorudi katika eneo hilo ambapo gari walilokuwa wanatumia aina ya Lamborghini lilipasuka tairi baada ya Diogo Jota kuwa kujaribu kumovertake ama kulipita gari lililokuwa mbele yake. Kwa hiyo tairi lilipopasuka gari hilo likaacha njia na kuanguka katikati ya barabara kwenye lile eneo la hifadhi ya barabara na likawaka moto na wawili hao waliteketea kwa moto huu ambao ulikuwa ni mkubwa na wa ghafla sana. Ni taarifa ya kusikitisha kwa kweli katika dunia ya soka na taarifa inayohuzunisha. Diogo Jota alikuwa ametoka kufunga ndoa na mke wake Ruta Cardoso tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 na alikuwa amepata watoto watatu pamoja na mke wake huyo, na watoto hao ni wadogo kwa kweli, amewaacha wakiwa wadogo. Na kiukweli kifo hiki cha Diogo Jota ambaye ameichezea klabu yake ya Liverpool tangu mwaka 2020. Kabla hapo alichezea klabu ya FC Porto, pia alichezea klabu ya Wolves ya nchini Uingereza na pia alichezea klabu ya Atletico de Madrid. Lakini kwa timu ya taifa ya Portugal alichezea michezo 49 na hivi karibuni tu wiki chache zilizopita alitoka kutwaa nayo ubingwa wa UEFA Nations League baada ya kuifunga Uhispania kwenye mchezo wa fainali. Lakini bila kusahau klabu yake ya Liverpool, Diogo Jota ametoka kuchukua nayo ubingwa wa ligi kuu ya nchini humo nchini Uingereza msimu wa 2024 2025 na alikuwa ni mchezaji ambaye amefanya mchango mkubwa sana kwenye klabu yake mpaka kuja kuchukua ubingwa huo. Sasa taarifa na salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali duniani ikiwemo kutoka kwa kocha wa zamani wa Liverpool Jurgen Klopp, naye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akituma salamu zake za rambirambi kwa Ruta ambaye ni mke wa Diogo Jota. Ametuma salamu kwa Liverpool akiwa amesikitika na amemwelezea Diogo Jota kama ni mchezaji ambaye alikuwa ni binadamu bora kabisa, mtu rafiki wa kila mtu, na alikuwa ni mchezaji mzuri sana uwanjani, ni mchezaji ambaye alifanya naye kazi vizuri sana kipindi akiwa naye katika klabu ya Liverpool. Lakini vilabu vilivyopo katika mashindano ya kombe la dunia la vilabu linaloendelea nchini Marekani leo, kabla ya mazoezi walipata kusimama kwa dakika moja ya ukimya ili kumwenzi Diogo Jota. Vilabu kama Chelsea wakiwa wanaanza mazoezi ambapo wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Palmeiras siku ya tarehe 5 walisimama kwa dakika moja Ya ukimya vilabu kama PSG, ambapo sasa PSG kuna wachezaji wanne wa Ureno ambao walikuwa wanacheza timu ya taifa pamoja na Diogo Jota, nao hakika waliumizwa sana na taarifa hizo. Real Madrid pia walifanya hivyo, Bayern Munich pia walifanya hivyo kabla ya kuanza mazoezi ili kumwenzi Diogo Jota. Chama cha soka cha nchini Ureno kupitia rais wake pia wametuma salamu za rambirambi na wamesikitishwa sana na kifo hicho, lakini wachezaji mbalimbali kama Sadio Mane, kama Roberto Firmino, kama Cristiano Ronaldo wameandika ujumbe mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na msiba huu wa Diogo Jota. Klabu yake ya Liverpool ambayo iliandika taarifa za kuthibitisha kutokea kwa kifo hicho, waliandika kwamba wanaomba pia heshima ya faragha kwa familia yake, kwa wachezaji wenzake, faragha kwa wafanyakazi wa klabu ya Liverpool kwa kipindi hiki wasihojiwe sana, wasisumbuliwe sana, bali waachwe wakitafakari na wakijaribu kuimudu hii hali ya kumpoteza mshambuliaji wao nyota kabisa Diogo Jota. Yes, sasa sisi kama MaleB TV tunapenda pia kutoa salamu zetu za rambirambi kwa dunia yote ya soka kiujumla, kwa familia ya Diogo Jota, kwa wadau mbalimbali wa soka ambao wamesikitishwa na msiba huu mkubwa sana uliotokea. Tunapenda kumuomba Mungu kwamba ailaze na aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi na daima tutamkumbuka. Bila kusahau, kuna mtu aliandika kwamba watu mashuhuri, watu muhimu walioacha alama kwenye maisha za watu huwa wanaishi siku zote, huwa wana hata wakifariki, bali binadamu tunapata kuwakumbuka na kuwaenzi, kwani tunakuwa tunaishi katika mambo waliokuwa wanayafanya, na ni kama hawajaondoka mbali na sisi, bali wanakuwepo kila siku katika maisha yetu. RIP Diogo Jota, RIP Andre Silva. Mungu azilaze roho za marehemu pema peponi. Mimi ni Gerald Rufumbi, hii ni MaleB TV.